مرحبا يا خير داع طلع.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotambulishwa ni katibu wa BAKWATA kata yetu ya Somangila. Nitakuwa na mawili tu matatu. Baada ya hapo na bakora yangu nimetembea nao mkongoja wangu Sheikh Abdul Silima, nitampa yeye atoe mawili matatu kwa kusudio la hadhara yetu hii. Langu moja hapa, tuko maimamu, tuko maustazi. Mufti wetu mkuu ametupa nafasi ili tulipokwenda Tanzania nzima tutambulike. Ametutaka tuwe na vitambulisho kuanzia imamu, ustazi. Kuna mastazi unaweza kwenda sehemu ukanyanyaswa, unashindwa hata kujitambulisha. Mufti amesema sasa hivi kila ustazi na kila imamu atembee na kitambulisho hicho, kinatambulika kisheria na kitanzania. Ulipokwenda popote unaonyesha mimi imamu wa msikiti fulani, natoka kata fulani, mkoa fulani. Na kama kuna askari labda anakubuguza mtu yoyote, bahati nzuri sisi makatibu wa kata tumekuwa namba za askari wote wa vituo vyetu kwa Tanzania nzima. Mimi naweza nikatoa namba yangu hapa, kama utakwama popote nipigie katibu kata wa BAKWATA. Mimi nimekwamishwa hapa, kuna afande mmoja hapa ananikera hapa, nataka kuchukua dhamana ya kijana wangu, hataki kunipa dhamana. Mimi nipige simu nitaongea naye. Sasa nini taratibu zake? Mufti anasema katika ili upate kitambulisho kama imamu, kwanza jina lako kamili, tatu pasipoti zako mbili, linalofuata utachangia 7,000. Hizo ukishapata jione mimi katibu wa BAKWATA kata Somangila, nazipeleka BAKWATA wilaya. Baada ya muda mfupi unaingizwa kwenye mtandao na kitambulisho chako utakipata. Utaratibu huo na mastazi vile vile, unaandika jina lako kamili, unaletea namba yako ya simu, pasipoti mbili na 7,000. Ukishamaliza hivyo, wewe ni utakuwa ustazi unatambulika katika nafasi yako ya ustazi. Kuna mastazi sasa hivi wazuri tunao, lakini hawatambuliki kisheria. Hilo la pili. La tatu, mastazi ambao tunasimamia ndoa katika mitaa yetu. Sasa hivi kuna sheria, ustazi kama huna kibali na hati maalum ya kuozesha, sheria imetungwa, unaweza ukashtakiwa na serikali. Sasa utaratibu wake mimi nakuja kukupa barua tu, nakupeleka wilayani BAKWATA, BAKWATA nakupa interview, unakwenda RITA, unapewa hati ya kusimamia ndoa katika mitaa yetu. Unaweza ukaenda Mkuranga ukauliza shekhe, unaozesha, unacho kibali cha kuozesha? Huna, utapewa shekhe kaa pembeni. Unaweza ukajaribu ndoa ya watu, shughuli ukaiharibu. Baada ya maelezo hayo mafupi, nasema nisimalize utamu, namkabisha kwa mmoja wangu Sheikh Abu Silima atoe kusudio la muhadhara huu. Mimi tu kwanza niwapongeze wale wote ambao walioandaa hadhara yetu hii. Nimefurahi vijana waliotoa, hasa yule aliyozungumzia kina mama walivyodai talaka. Mimi kwenye baraza langu la kata na kesi kule, kina mama kila siku wakija wanadai talaka, toa sababu hana. Aliondoka siku ya kuliaga, alienda kwenye mpira karudi saa 4 usiku. Singekaa naye. Na kwa nini unamruhusu aende kwenye mpira? Wewe ndio mamlaka, mimi wangu sitaki kwenda kwenye mpira. Kama mpira twende wote tukaangalie. Lakini kuna kina mama bwana, mwimbo sababu ni hazina msingi, lakini wanadai talaka. Alafu kuna na wazazi wako tayari kugomboa talaka kwa watoto wao. Mimi tumejisikia uchungu. Sasa mwanangu anamsumbua, ngoja mimi anataka laki ngapi? Shaka wako wazazi washafikia hivyo, wanagomboa talaka za watoto wao. Shaka wewe mzazi unakubali baada ya kujenga unasema nini maana yako? Shaka nisiishi hapo, wa salamu Allah taala. Shabu endelea na mada yako. Asante.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi alladhi ja'ala sa'adata dunya faniya. Shukrani zote zinastahili kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba vitu vizuri mno katika maisha ya dunia, lakini vitu vyenye kumalizika. Wajaala saadata al-akhirati baqiya. Na shukrani zote zinastahili kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba vitu vizuri mno vya siku ya Kiyama, vitu vyenye kudumu na kubakia. Faman amila amalan salihan wa tabaa dina sahiha fahuwa fi 'ishatin radiya, ama yule ambaye atakayefanya ibada iliyokuwa sahihi, hakika mja huyo siku ya Kiyama atakuwa na maisha mazuri kabisa. Waman asaa fa alaiha yawma alqiyamati bakia, na yule ambaye atakayefanya madhambi katika maisha haya ya dunia, hakika mja huyo siku ya Kiyama atakuwa na kilio kikubwa kabisa. Ama baad, ndugu zangu Waislamu, Wake kwa waume pamoja na wanafunzi wenzangu, mimi nimesimama hapa kwa kuchomekewa na katibu wetu, lakini pia katika dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inaongoza kwa nidhamu. Tuna nidhamu kubwa kabisa kwamba hata wakubwa wanapotaka kula, sisi watoto huwa tunatumwa kwa ajili ya kuandaa. Basi kwa kuwa kuna shekhe hapa diwani hivi karibuni ataingia, sasa mimi nimesimama hapa kwa mujibu wa kuweka maji ya kunawa ili apate kuja kula, na hakuna cha ziada cha kuongea. Shughuli ni mzuri, ni wasifu waandalizi wa shughuli, ni msifu Ustadh Kasim, shekhe wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, kwa kuiandaa shughuli vizuri. Lakini pia niwahimize wazazi wa kanda hii ambao wanaosikia na ambao wanaoniona kwamba huyo Ustadh Kasim mnaona matunda anayefanyisha, anayezalisha hapa, watoto wanajitahidi kwa juhudi yake. Itakuwa ni fedheha na aibu wewe ikiwa uko karibu hii, lakini mtoto wako haji madrasa. Kwa hiyo mimi niwahimize wazazi wote kwa ajili ya kuleta watoto wao hapa chuoni. Lakini pia nikumbushe kidogo Sheikh Kasim, kwa sababu ni mwenzangu na sitaki hapa nichukue muda mrefu nikaipozesha shughuli. Ninachozungumza tu, tumezungukwa sasa hivi na madhehebu ambao ukizubaa umepolwa. Wapo madhehebu ambao wanawachukua watu kwa pesa, ama kuna mashia Kimbiji, kulikuwa na mashia, ukienda kwenye darasa lao unarudi na 10,000. Kila ukienda kwenye darasa lao unarudi na 10,000. Wakaasimiana wazazi na watoto wao. Lakini pia ukionekana alla bala, unaijua kila wiki unawekewa 100,000 kwenye bahasha. Ukionekana kidogo ushakuwa unajua jua zile herufi na wewe unaweza kufundisha wenzio, basi ilikuwa unarudi na 100,000 kwenye bahasha kila Alhamisi. Sasa hao mbali, lakini kuna watu hawa ashabul bid'a, hao bwana mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wao shughuli hizi hawazitaki. Wallahi wewe utajiuliza mwanzo mwisho wa tukio hili, dhambi yetu nini? Kosa yetu nini? Lakini atakuja anayejua atapiga X shughuli nzima hii. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mimi nimependa sana kwa vijana ninavyoona hapa wanavyotamayun kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa tuwaandae wawe kama jeshi dhidi ya kupambana na watu kama hao. Mimi wakati niko Zanzibar nasoma, siku moja alikuja mtu akawa anaswali. Alipokuwa anaswali swala yake, kumbe watu wa pale hawaitaki, anatingisha kidole, anafanyaje anafanyaje. Basi katika ile sunna tu ya kablia ilikuwa swala la asr, mtu mmoja akaanza kusema huyu kashaanza huyu, wengine wakajibu yuko wapi huyu? Hapa ilikuwa kwa Rara Zanzibar. Basi yule bwana, wakati watu wanasemezana kuhusu yeye, na yeye kumbe anajua msikiti ule watu hawataki kutingisha vidole, hawataki nini, akawa ndio amezidi kutingisha ile kidole. Akaja mtu mmoja akambeba. Alipombeba mimi nikajua ataacha, akambeba yule bwana katika tahia, akawa kama mlemavu na tahia yake iko hewani vile vile mpaka akaenda kubwagwa nje. Alipobwagwa akavaa sandals zake za mikanda zile, akasema mbona nishafanya hamjanifanyia kitu, anaondoka. Hata swala yenyewe ya faradhi ya kusubiri la asr. Sasa mimi hapa namkaribisha Sheikh Diwani na tahadhari, kuna watu kwa darasa zao na wanalipwa 500,000, wanalipwa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kutuharibia wa watoto. Lakini timu kama hii wallahi, kama itakuwa imepigwa na ikawiva, basi silaha tosha, ni silaha tosha. Kwa hiyo nisifikie ziada, kwa sababu sio siku yangu. Mimi narudisha maiki kwa Sheikh Kasim, lakini nimefurahi sana kwa shughuli hii. Hawa vijana wawe ndio warisi wetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.